Beki, natamani nimuelezee ukweli lakini bado sijapata nafasi. Beki akacheka tu kisha akamtakia kila la heri mdogo wake kwenye penzi jipya. Baadaye akatoka nje akawa anawaza kishenzi, inakuwaje mwana anamtaja yeye kwenye maongezi yao? Mwisho akapata jibu kwamba mchizi anamjua yeye na sio Sara. Hivyo akamrudia mkuku mkuku Sara na akamwambia kwamba inabidi waende wote huko Lagos, hawezi kumwacha tuende peke yake kwenye jiji kubwa kama hilo. Lakini pia kuhusu kumwambia ukweli wa mambo kwamba yeye sio Beki ni Sara, inabidi yeye ndo aongee naye kama dada mkubwa. Sara akakubali akasema atamwambia mchizi kwamba anakuja na mdogo wake. Basi kweli mzee Lagos hii hapa, Beki anavushangaa majumba sasa. Mwisho akafika nyumbani kwa mchizi. Wenge la Beki kama kawaida haamini jumba analoliona. Stanley akatokea sasa. Sara akachanua mikono ili mchizi amkumbatie. Lakini sasa ndio hivyo, mchizi amjui yeye ni nani. Hivyo akamkumbatia Beki, wakazungushana kabisa na nini. Sara anawashangaa tu. Beki akamtambulisha Sara kama mdogo wake, wakasalimiana pale. Kwa jinsi alivyobadili akashuka sasa waondoke. Mchizi akasema kabla watoke kuna kitu anataka kumpatia. Akamtolea ile pete ya almasi aliyomwahidi kumpatia siku akija Lagos. Ndo ameingia kwenye uchumba hivyo. Sara akauliza mbona mapema sana? Mwachana naye. Iangalie ni nzuri sana. Basi makumbato na nini. Sara akamkwapua mkono Beki akatoka naye nje. Stali ya kuelewa. Huku nje Sara akamwashia moto Beki kwa nini akubali kuvaa pete ambayo sio yake na mabusu juu. Beki anatamba tutamwambia nini? Anadai mwanaume ni wake kwa sababu yeye ndo aliyemuomba namba. Na wakati wanaongea huko kwa simu, picha iliyokuwepo kichwani mwa Stani ni yake. Sara akamuuliza kwa hiyo unataka kuwa na Stani pia? Beki akasema ndiyo, si ni boyfriend wangu. Sara akaondoka kwa hasira pale nyumbani. Basi Beki akarudi ndani. Mchizi akamuuliza mdogo wake kaenda wapi? Beki akadanganya kwamba kasema anaenda kutembea tembea kidogo.